FRA imeanza operesheni maalum kuwakamata na kuchukulia hatua wamiliki wa maduka ya pembejeo za mifugo wanauza mbolea bei juu ikilinganishwa na bei elekezi iliyotolewa na serikali, ambapo mkoa wa Morogoro maduka kadhaa yamefungiwa na wamiliki pamoja na wafanyakazi wake kutiwa mbaroni na jeshi la polisi. Kutoka mkoani Morogoro, Ida Mushi anaripoti.
Hebu sikilizeni bwana, msipotezee muda. Tumekuja na vyombo vya usalama. Mnanisikiliza au hamtaki watumie nguvu? Sawa. Bei elekezi zipo nyinyi, kwa nini mnauza bei zaidi?
Bei elekezi ya mbolea ya shilingi 37,000 ya urea na 50,000 kwa DAP ya kupandia ilitolewa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba kuanzia Agosti 18 mwaka huu baada ya kukutana na kufanya mazungumzo baina ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Mfalme wa Morocco aliyekuja nchini, ambapo bei hiyo ilipunguzwa kufikia asilimia 34 hadi kufika bandarini, lakini bado baadhi ya wafanya biashara wakadaiwa kukiuka na kuuza urea kwa shilingi 50,000 huku dapu ikiwa imekosekana madukani.
Biashara wengi wamegoma au bado hawataki kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri. Ndio maana sasa tumekuja katika kusimamia na kuhakikisha ya kwamba tunafuata sheria za kuwakamata na kuwapeleka katika vyombo vya sheria kama shughuli ya leo tulivyoifanya.
Kwa mujibu wa mkaguzi huyo wa mbolea, kukamatwa kwa watu hao kunatokana na kukiuka kwa ibara ya 40 ya sheria ya mbolea ya mwaka 2009 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2014, ambapo mfanyabiashara yoyote atakayeuza mbolea zaidi ya bei elekezi atatozwa faini ya papo kwa papo ya shilingi milioni 80 au kifungo kisichozidi miaka 3 au adhabu zote kwa pamoja.
Wakusanya leo na kuwakamata ni mfano tu, bado tutawapitia wote na tutawafikisha katika vyombo vya sheria wafuate bei elekezi kama ilivyotangazwa. Katika ukaguzi wetu wa leo tumewakamata wafanyabiashara watano na tumefunga maduka yao yote mpaka watakapotekeleza bei elekezi ya mbolea.
Hata hivyo, waliokamatwa katika zoezi hilo kwa kuuza mbolea kwa bei walikataa kuzungumza lolote kuhusiana na operesheni hiyo, huku wenye maduka mengine ya pembejeo waliokataa kupigwa picha wakadai bei hiyo ya juu inatokana na manunuzi toka jijini Dar es Salaam. Ni moja ya duka la pembejeo za kilimo likiwa linafungwa katika mtaa huu wa John Mahenge baada ya kuuza mbolea zaidi ya kiwango kilichopendekezwa na serikali. Toka katika mtaa huu wa John Mahenge katika manispaa ya Morogoro, Ida Mushi, ITV.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Yohana Budeba.